Kisha masahaba wakasema, waman yaba ya Rasulullah, bimaana kuna ziada ya faida ambayo Mtume sallam aitaka kuitoa kwa masahaba zake, na masahaba ni fuqaha, ni ahlul ilm, wao ndio wanazuoni wa mwanzo, ni fuqaha. Wakafahamu hapa kuna jambo, ndio akauliza waman yaba ya Rasulullah, ni nani akataaye mjumbe wa Allah? Alafu katika hili nimekumbuka jambo jana, subhanallah, nimepita sehemu moja wakati wa alasiri, nikakuta at-tabligh anamhadhari mtu na pia akimwelekeza mtu na kumpa da'wa kama anavyodai, akimwambia utoke katika siku 3 au siku 4, si lazima uwe na elimu. Masahaba hakuwa na elimu. Subhanallah, wallahi nimesikia kwa masikio yangu anasema maneno haya. Masahaba walikuwa wakifahamu lugha ya Kiarabu tu, wakaelekea katika miji mingi, ndio maana dini leo ikapata nguvu. Ukikaa hapa dini ya Allah itapata nguvu. Subhanallah, bighairi ilm, pasi na elimu. Ya subhanallah, huu ni msiba uliokuwa mkubwa. Ndio maana ahlul ilm wakakwambieni kwamba hii ndio da'wa iliyokuwa ya haki, wala mtu hapati wasiwasi pale ambapo anapoisoma dini yake. Yule kijana ilikuwa amjibu, utamwambie masahaba hawakuwa mafuqaha. Sahaba fulani Mtume sallam alimwelekeza kuelekea sehemu fulani, bali Mtume sallam aliwafunza masahaba kama anavyosimulia Umar, hatukuwa sisi ni wenye kuvuka aya 10 isipokuwa baada ya kuzifahamu maana zake na kufanyia kazi na mfano wake. Lakini kwa sababu hakai katika majalisi la ilmu, anakumbwa na mkumbo kama huu, yamuju alayhi mawja albid'a, unamkumba yeye au linamkumba yeye lile wimbi la bid'a. Nasallallahu salamata wal afia, Allah tuhifadhi.